MwangaBora. Fikiria kidogo.
Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika.
Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali.
Masuala ya afya,
Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito.
siasa,
Matarajio na matumaini ya Watanzania waliotuchagua na kutupa ridhaa ya kuwaongoza katika kipindi cha miaka ijayo ni makubwa mno. Tuna wajibu wa kuyatimiza.
elimu,
Watu wanazo digrii kila kona, wanaomaliza shule wanaweza kuwa milioni 1, wanaopata kazi ni 50,000. Lakini mwenyekiti, muda wa kusoma vile vile watunga sera wauangalie upya. Nani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja? Unachukuliwa mtoto wako miaka 17, unarudishiwa na miaka 25, unaambiwa katafuteni kazi ya kujitegemea. Mnajitegemeaje, Mheshimiwa Mwenyekiti? Lakini kama watakubali watunga sera, mwaka mmoja watu wakasoma madarasa matatu au manne, ili mtu akimaliza shule arudi huku, tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo.
ujasiriamali na biashara, saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbalimbali.
Mapambano yanaendelea.
Ni MwangaBora kila Jumamosi hapa hapa Radio Free Africa.
Swala la lishe shuleni ni swala nyeti, na ili kujenga fikra kwa wanafunzi, pia swala la lishe linatajwa kuongeza ufaulu kwa shule za msingi ambazo zimeweza kufanikisha zoezi hilo. Tafiti zinaonyesha kuna uhusiano mkubwa baina ya lishe kwa wanafunzi. Sijasema chakula, nasema lishe. Maana kuna chakula, kuna kula tu, alafu kuna kula lishe. Daktari mmoja anaitwa Dennis Rwegasira wa pale Dodoma anasema shule nyingi zinajisifia kwamba wana program za chakula shuleni, lakini hawana lishe, na watoto hawa ambao tunasema wanakula chakula, kumbe maskini ya Mungu wanalishwa pombe ama wananyweshwa pombe kutokana na style ya chakula. Unakuta ni uji tu, makande tu, ama ugali maharage tu, hata tumboga tu majani, hata maziwa, hata tumatunda jamani. Sasa baada ya kuliona hilo pale mkoani Mara, wazazi na walezi pamoja na maeneo mengine pia nchini wanalazimika kuwekeza kwenye swala la lishe, hususan upatikanaji wa chakula shuleni ambacho kitazingatia makundi maalum ya vyakula. Mfano, wanafunzi kuanzia darasa la awali mpaka darasa la 4, wengi wao wako chini ya miaka 8 na wengine mpaka miaka 10. Hivyo unapokengeuka kuhusu lishe kwa watoto hawa, ukuaji wa ubongo wao unapata changamoto. Wakipata lishe, maana yake umekuza miili na ubongo wao ambao sasa utafanya kazi sawa sawa. Tayari serikali imekuja na mpango wa upatikanaji wa chakula shuleni, na viongozi ngazi za chini ambao wanalazimika pia kufanya mikutano ili kuelimisha wananchi juu ya umuhimu wa upatikanaji wa chakula shuleni kuanzia shule za msingi mpaka sekondari. Kuna elimu bila ada, lakini chakula ni muhimu sana. Wazazi wachukue nafasi yao. Unajua tena kasungura ni kadogo jamani. Serikali kwa nyakati tofauti inasema haiwezi ikatoa kila kitu, na ndio maana kuna wajibu wa mzazi kwa mtoto wake. Gerard Ng'ong'a ni diwani kata ya Rabo na mwenyekiti halmashauri ya wilaya Rorya pale, ambao wanafanya mkutano hadhara ili kuelimisha wananchi juu ya umuhimu wa lishe shuleni.
Tunaposema serikali inatoa maelekezo ili itekelezwe, serikali imeshaona. Na kiongozi yeyote ili uweze kuongoza watu lazima uwe na maono. Kiongozi umebeba maono, uwe na uwezo wa kuona kabla ya wale unaoongoza hawajaona. Na ndio maana leo tunawaambia kwamba swala la chakula shuleni ni muhimu na ni ajenda ya taifa. Viongozi wameshaona pale mbele, tusipofanya leo, kesho ni shida. Hatuna msamaha kwamba subiri kwanza nitaanza kesho. Hapana, hakuna ajuaye kesho. Kesho tumeshaona kuna tatizo tusipofanya leo. Kwa jukumu letu sisi viongozi wa chini ni kutekeleza maelekezo ya viongozi wa juu. Na viongozi tumeingia mkataba, rais mwenyewe ameingia mkataba na viongozi kuhakikisha kwamba swala la lishe nchi nzima Ni ajenda kwa kila kijiji, kila kitongoji, kila shule, kila sehemu ndani ya Tanzania, sio Rorya peke yake. Kwa sisi kama wakazi wa kata ya Rabuor tunalazimika kutekeleza kwa nguvu zote, kwa upendo na amani, kwa faida yetu. Tumeelekezwa tusipofanya leo, watoto wetu watakuwa na hali mbaya zaidi. Sasa tuokoe watoto wetu, tuwahurumie watoto wetu, tuwahudumie sasa, ili kesho waweze kufanya vizuri zaidi. Zamani wakati tunasoma, na wengi wenu wakati mnasoma, nafikiri vyakula vilikuwepo. Unatoka nyumbani asubuhi, umebeba mahindi, umebeba viazi mfukoni, utakuwa utakula njiani, utakula baadaye. Lakini leo hii watoto wangapi wanaondoka na viazi au mahindi asubuhi kwenda shule? Mambo yamebadilika. Kwa ni njaa mwanzo mwisho. Lazima turudi nyuma, tuwaonee huruma watoto wetu, tuone umuhimu wa sisi kuvaa uhusika, tuwahudumie watoto.
Ng'ong'a anasema serikali imepunguza michango, hivyo wazazi watumie fursa hiyo kuchangia vitu vingine ikiwamo chakula, kwa sababu hawatoboki kwenye ada, wanaweza wakawajibika kwenye chakula.
Serikali kadri inavyozidi kutoa unafuu kwenye michango ya shule, michango ya elimu, ndivyo wazazi wapata unafuu wa kufanya mambo mengine. Elimu ya msingi hakuna ada, ni free. Sekondari kidato cha kwanza mpaka cha sita hakuna ada, ni free. Zile hela ambazo tungelipa ada tubadilishe kwa matumizi ya kuhudumia watoto wetu mahitaji mengine ya shule. Faida yake ni kubwa sana. Mafanikio ya mtoto, performance ya watoto wetu leo inategemeana na afya ya akili pamoja na huduma wanazopata ya chakula. Wanaposhinda njaa muda mrefu, alafu aliye kwenye mitihani kufikiri hata kufanya vizuri kunakuwa ni kudogo zaidi. Tunapoingiza programu ya chakula, inachangia sana kuongeza performance, ufaulu pamoja na mtoto kufanya vizuri. Tuwasaidie kujenga akili, kujenga hekima, kujenga maarifa kwa kuwapa chakula shuleni. Wazazi wamesema kuna njaa, ni kweli. Kata ya Rabuor hali ya chakula nafahamu ni mbaya sana, ni kweli. Lakini lazima kwa ubaya huo tubanane, tupate kidogo tugawane na watoto wetu. Tunao wafanyabiashara wangapi ndani ya kijiji hiki cha Rabuor? Kijiji cha Oleo wapo biashara ngapi? Kijiji cha Makongo wapo wafanyabiashara wangapi? Na wanapata faida kiasi gani kutoka kwetu? Wao wakitupa chakula ni dhambi. Kwa nini sehemu ya mapato yao watoe msaada wa chakula shuleni? Tuna maduka mangapi wanauza wanapata faida? Kutoa debe moja, kutoa debe mbili, changia chakula pale shuleni na watoto wengi. Ni mchango umetoa kwenye kipato chako na utabarikiwa zaidi. Nitoe wito kwa wafanyabiashara wote walione hili kwamba pia na wao ni wadau muhimu katika kuchangia swala la chakula shuleni. Beba hicho unachouza, sukari, beba mahindi, beba unga, beba mchele, beba maharage, peleka shuleni tukasaidia watoto wetu.
Mwenyekiti halmashauri ya wilaya ya Rorya yeye anahimiza viongozi wa ngazi za chini kusimamia zoezi hilo la lishe shuleni.
Tunahitaji kusimamia hili na viongozi wote wa vijiji na vitongoji, maeneo yenu yote, nendeni mkawaelimishe wananchi umuhimu wa kuchangia chakula shuleni na waanze mara moja. Tunakwenda kutekeleza maelekezo kwa faida yetu sisi na vizazi vyetu na watoto wetu. Na ni rahisi sana. Chakula cha mchana tunahamisha shuleni, chakula cha usiku atakikuta nyumbani. Akinywa uji sawa, wakila makande sawa, lakini hawe na kitu cha kula shuleni muda ukifika, asikae na njaa asubuhi mpaka jioni. Tunawatesa watoto wetu. Hatuwezi kujenga watoto wenye fikra tunayohitaji na hawawezi kufanya vizuri kwenye taaluma. Mwisho wa siku watoto wengi watasoma masomo ya art lakini hawasomi sayansi. Anasema mimi hesabu siwezi, mimi chemistry siwezi, ngumu sana. Nipeleke kwenye historia na masuala mengine. Tunahitaji watoto wanaojenga ujasiri na kujiamini kusoma masomo yanayoweza kumsaidia yeye pamoja na familia yake leo na kesho yake. Tunao ndugu jamaa na marafiki wengi tuishi nao, hawaishi hapa nyumbani. Tuwaambie huko walipo kwamba tunahitaji mchango wa chakula kwenye shule zetu.
Kwa kuwaunga mkono wazazi pamoja na wanafunzi wa shule ambazo tayari zimeanza kutoa chakula shuleni, Mwenyekiti anaamua kutoa magunia 10 ya mahindi ili kuwashika mkono.
Ndugu zangu, swala hili wote mlioko hapa naomba muwe mabalozi kuhusu swala la chakula shuleni. Lakini pia masuala mazima ya maendeleo tunahitaji kushirikiana. Katika bajeti ya familia tuhakikishe kwamba huduma za msingi zinapatikana kwa watoto wetu. Najua changamoto zote zipo, pamoja na changamoto zilizopo. Niombe shule ya msingi Kasino ambao bado hawajaonyesha ni lini na wapi wanaanza, shule ya msingi Oleo A na shule ya msingi Mariwa. Wazazi mpo, wa viongozi mpo, viongozi wa vijiji, serikali ya vijiji husika, nendeni mkakae kikao na kamati za shule, wale walimu, wazazi, mjadiliane namna bora ya kuanzisha programu ya chakula. Na programu hii au huduma hii iwe shirikishi. Wazazi wawe sehemu ya mbele kuhakikisha kwamba chakula kinapatikana, kinapikwaje, watoto wanakulaje. Tunajua kwamba nchi yetu tupo kwenye ni msimu wa vyama vingi. Chochote kizuri kinachofanyika, wapo wengine wanatafuta madhaifu tu. Hata lile ambalo sio dhaifu wanaligeuza kuwa dhaifu. Kesho tutaanza kusikia walimu wameiba gunia moja la mahindi, wameiba sukari. Wala hawajaiba wala hawajala. Ameamua tu kuchafua taswira ya walimu wetu. Kwa wazazi, muwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba chakula kinacholetwa kimetunzwa sehemu sahihi na mmeshirikiana kuhakikisha kwamba inawasaidia. Tusitumie programu ya chakula kuwachafua walimu, na walimu wenye tabia ya kudokoa chakula cha wanafunzi waache. Inawezekana lisemalo lipo, tuseme tu anaonewa, mwalimu pia ni mwanadamu. Tunachohitaji kile kimelenga mwanafunzi, lakini kikipikwa walimu wa kila ni dhambi. Tule wote gimabere chamo gewadu, si ndio? Wenyewe unasema chamo gewadu. Kwa hiyo tule na walimu wetu katika njia tu ya kistaarabu, bila bugdha na kunyoshana vidole na kupana jina na sifa ambazo hazistahili. Zoezi hili lazima liendelee. Na naomba wazazi na jamii na viongozi, naomba muwe mstari wa mbele kulisimamia hili. Na mimi nipo pamoja na nyinyi. Wanasema mwenye nacho huongezewa. Endapo mkifanya jambo ni rahisi nyinyi kupata nyongeza, lakini kusaidiwa from zero ni ngumu zaidi. Tunakuwa na wasiwasi hata kuratibu, hata utengenezaji mazingira yanayoendelea pale. Kwa mimi nitavutiwa zaidi kufanya jambo kuhusiana na programu ya chakula kwenye shule zetu, kuhakikisha kwamba nyinyi tunakwenda pamoja. Leo ningeambiwa shule zote wanaanza, ningefanya maajabu sana kwenye viwanja hivi.
Kwa upande wake, afisa elimu shule za msingi kwenye kata ya Rabo, Projanas Katoto, anazungumzia juu ya shule ambazo ziko tayari kutoa chakula shuleni.
Nina mshukuru mwenyekiti wa halmashauri ya Rorya kwa kikao hiki, lakini pia ni mshukuru kwa moyo wake wa dhati.
Ili tupate hekima na busara tukubaliane na kushirikiana na serikali katika kutuletea maendeleo sisi. Tutaendelea.
Kata ya Raboli inazo shule 10, shule 3 za sekondari na shule 7 za msingi.
Pauzo liko la 2-in-1 na madaktari tumeshapaua. Kama mnaye fundi akachore, apime madirisha, achore ramani yake, aniletee quotation.
Kwenye shule 3 za sekondari, kwenye swala la ushiriki wa chakula, wazazi wana mwitikio chanya kabisa.
Akileta bei halali ya kawaida, bei ya soko, tutafanya.
Wamesha kubali na wamesha changa kwa ajili ya watoto kuweza kupata chakula shuleni.
Akileta bei ya kunizingua, tutafute fundi mwingine, kwa sababu hicho wewe pitisha vipengele vingine ningewasiliana na mtendaji akasema bei hizi hapa, bei ya soko kama ni halali, utafanya kazi yako.
Kwa shule 7 za msingi, shule 4 wazazi wamekubali kuchangia chakula ili watoto waweze kuwa wanapata chakula shuleni. Shule 3 ndo bado wazazi hawajalipa kipaumbele swala la chakula shuleni.
Sio kwamba nikupe kazi leo useme sawa, nilipewa changamoto nimeenda wapi mimi kama ni siku 3 ni siku 3 ili kazi.
Lakini ni waombe na niwasihi sana, chakula kwa mwanafunzi na masomo yake darasani ni vitu vinavyoendana sambamba.
Na ndio maana nimesema miradi yote kuanzia sasa hakuna cha kwamba mradi ukamilike, ukamilike kwa standard na kwa wakati.
Akili inaenda sambamba na shibe ya mtoto.
Na hata miradi itakayokuja kwenye vijiji vya kata ya Rabuor, leta mradi kwenye kijiji chako, hakikisha umekamilika kwa wakati, kwa thamani ya fedha.
Kwa hiyo kwa mwenyekiti alichokifanya kutoa mchango wa gunia moja moja kwa kila shule ambayo iko tayari kuchangia chakula, tunamshukuru sana.
Mambo ya miradi sio ukifikiri kwamba hautokamilisha mradi, acha kupokea.
Lakini pia ametoa gharama za kuwalipa wapishi kwa shule ambazo ziko tayari shilingi 50,000 kwa miezi 3.
Kitendo cha kupokea fedha, tukabidhi jengo limekamilika, tukabidhi mradi uliokamilika vizuri na fedha ibaki kuliko milioni 40, madarasa mawili, fedha imebaki.
Tunamshukuru sana sana. Lakini ni waombe Wananchi wa hizi shule ambazo
Hapa Buturi Sekondari wameweka milioni 20, darasa limebadilika, chenchi
bado hawajaona umuhimu wa wanafunzi kupata chakula shuleni,
Kwa hiyo inawezekana na chenchi ikibaki bado itapatikana
turudi tukae kwenye mikutano na tuone umuhimu wa jambo hili ambalo serikali yetu pia inalipa na imelipa kipaumbele.
Kwa thamani ya fedha tunazopokea lakini wananchi, shirikini maendeleo kwa kufanya kazi.
Imelipa kipaumbele kwamba watoto ni kweli wanashinda shuleni kuanzia asubuhi mpaka mchana
Jitokezeni kufanya kazi ili zile fedha ziletwe ziweze kutosha kwa ajili
bila kupata chakula chochote. Ni vigumu sana sana kuweza kumudu masomo hata yale ya jioni, sababu watoto wapo baadhi ya watoto ambao wanashinda shuleni, lakini pia wapo wanafunzi ambao wanatembea umbali mkubwa.
kwa sababu ya muda. Tarehe 1 mwezi wa 3 tutakuwa tunazinduzi wa daraja la Mkoamaya na Bori na hii barabara kutoka Nyamagugu kwenda Kirombo. Wananchi wote wa kata ya Rabuor ninawaalika twende tukashuhudie.
Kwa hiyo kurudi shuleni mchana, wengi wanakosa vile vipindi vya mchana, wanakuta vimeshaanza, na wapo ambao wanakuta vile vipindi vinakaribia kumalizika.
Mgeni rasmi atakuwa ni mkuu wetu wa mkoa Mara. Viongozi wote wa chama na serikali mkoa na wilaya tutakuwepo pale. Karibuni na tutapita kwa mara ya kwanza katika barabara hiyo.
Wito wangu kwa wananchi ni waombe
Tayari tumefungua njia, tuendelee kuhamasisha.
tushirikiane na walimu wetu, tushirikiane na kiongozi wetu kuhakikisha kwamba jukumu
Mama Samia oye! Tunasimamia fedha anazoleta na tunakamilisha miradi inayoshindikana na hatua kwa hatua.
la upatikanaji wa chakula shuleni ni letu sisi sote.
Sasa nini mtazamo wa wazazi juu ya upatikanaji wa chakula kwa wanafunzi wao?
Mimi kwa majina naitwa George Sir Andrikas. Majina la kiutani iliyofahamika sana ni Aboy Chapati. Kwa hiyo kutoka safari sasa, kutoka shuleni kuja kufuata lunch, kama mimi kwangu naishi kama kilomita 3.5 kutoka shuleni. Mimi nimeona ya kwamba serikali kwa kutoa nafasi ya kuwaelekeza wazazi wakusanye chakula kwa ajili ya watoto wao shuleni ni muhimu mno na itatusaidia watoto wetu kufaulu. Ni kwa sababu muda mwingi unakuta mtoto njaa ndio inamsababishia kutofanya ushirikiano katika akili yake na elimu, au kushirikisha akili zake katika yale ambayo mwalimu anamuelekeza. Kiwango ambayo sasa hivi tunaambiwa tuchange hapa, kwanza ni kiwango kidogo mno. Wewe fanya tathmini ya amboni moja, ile tini ya kilo 4. Ile tini ya kilo 4 mtu anakuambia atalisha mwanao kwa mwezi au kwa miezi miwili, bado unashindwa kumchangia. Wakati angekuwa nyumbani anahudhuria lunch, asingetumia hiyo amboni moja kwa miezi miwili, lazima angetumia zaidi. Lakini wakikusanya inakuwa ni chakula kingi, wakigawanyisha pale inazalisha siku zingine ambazo wewe hujalipia na mwanao anazidi kunufaika. Kwa nini wewe mzazi uwe mgumu kumchangia mwanao hela au kumchangia mwanao chakula? Mimi nahimiza wanarabu wote, hasa wanakijiji cha Oliyo ambao wamekuwa ni kinara kwa uzembe ya mambo muhimu katika kata yetu hii, ya kwamba waelimike, waanze kujua ya kwamba kipindi cha nyuma kidogo kulikuwa na chakula.
Kwa majina naitwa Emmanuel Patrick Sigungu, mzaliwa wa Buturi, kijiji cha Rabuor, kitongoji cha Eko. Kwa namna moja au nyingine nachangia hoja kama ifuatavyo. Kweli lishe kwa wanafunzi ni muhimu sana, kwa sababu watoto wa sasa hivi kidogo katika afya yao wamekuwa wengi wamedhoofika, na wazazi wengi hawana uwezo kujikimu katika familia yao. Sasa itakuwa ni muhimu sana, kwa muda mwingi wanafunzi wanakuwa shuleni pasipokuwa na chakula, na pengine akirudi saa 6 anakuwa hapati hata chakula chakula. Hivyo basi itakuwa ni vizuri kama wazazi tutajitolea wito huo wa Wizara ya Elimu pamoja na kuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba watoto wale shuleni itakuwa ni muhimu, na sisi mimi kama mzazi na wazazi wote tumeitikia wito, tutawatumikia watoto wetu kwa kuchangia chakula kulingana na utaratibu wa kila shule. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu naunga hoja mkono kwa asilimia kubwa, kwa 100%, na utekelezaji huo uendelee kama ulivyopangwa na wizara.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Justina Lambo Agenga. Lakini nashukuru sana serikali kwa kupendekeza watoto wetu wanywe uji au makande. Lakini italeta shida kwa sababu moja, hali yetu mvua hainyeshi ya kutosha. Kwa kweli chakula hatupati cha kutosha. Wazazi sawa watakubali, lakini hawatatekeleza sana. Nilikuwa naomba serikali ingetusaidia angalau chakula iwe inatutumia, angalau sisi wazazi tuhangaikie angalau maharage kidogo, au hata au watuachie upande mmoja au sukari, na pia na wapishi na wenyewe wanatakiwa wapee pesa ya upishi. Lakini pia wazazi hawataweza kuwalipa wapishi. Ninavyoona mimi hali ya hapa Rorya, ukame mwingi. Serikali ingetusaidia Kwa hilo wapishi serikali walipe, sisi wazazi angao tuchangie tu sukari au maharage, kitu kimoja tuchague.
Kwa upande wake, diwani kata ya Koryo Ole Sisimba aliamua kutumia Biblia ili wananchi wahamasike na kuanza kuchangia chakula shuleni.
Zaburi inaongea kwanza kwa wanarabu wote. Zaburi 23 fungu la kwanza, kama una Biblia angalia. Bwana ndiye mchungaji wako, wewe mwanarabu, hautapungukiwa na kitu. Lishe mtoto wako. Na hapo hapo bado lipo hapo hapo. Naelewa sana wana theater art, wasanii wenzangu. Nataka sasa niwaambie, watu wamesema vizuri, ni watu wa Mungu, na ningefurahi kama watu wa Mungu wangehubiri hili kanisani. Anasema acheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni yao. Alafu ninyi mnawakosea wale ambao wameshapata tiketi ya mbinguni. Wewe huna tiketi ya mbinguni, utaki kumlisha kwa gorogoro mbili, gorogoro tatu. Poleni sana. Unajua watu wa kwetu ni wazuri sana, hawana shida. Yanga oye! Simba oye! Leo kuna mfumuko wa Yanga na Simba kila sehemu. Mwenyekiti wa halmashauri, kwenye misiba na sehemu zozote utaona wanafanya vizuri. Watoto wadogo ambao ufalme wa mbingu ni yao. Kwa nini situwalishi? Makanisa haya tuliyojenga tumemjengea nani? Tunakwenda kwa malengo gani? Tumesahau watoto wadogo. Mimi nilikuwa mwalimu, kama mwenyekiti wangu mmoja amesema hapa, hongera sana Mafasa. Jamani, mtoto ana shida njaa toka asubuhi mpaka jioni. Wajaluo sisi ni wangwana sana. Hebu angalieni tulivyopendeza hapa, lakini ukiingia kwenye shule madawati watoto wetu wanakaa chini, lakini kwenye misiba sisi kila mmoja okomia kwa mneke changu. Mtoto toka asubuhi anakaa chini kwenye jiwe. Kolimba tulipata shida wakati wa operation ya UPE mwaka 1974, Universal Primary Education ilipoletwa, elimu kwa wote. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere anasema elimu ni sawa na afya. Unapokuwa na elimu usiringe. Ni sawa sana unapokuwa mzima usiseme mimi ni mzima wala fulani alivyo mgonjwa. Naombeni sana, mbali ya chakula tuweke na madawati, na mimi niongeze hilo, itakuwa ni nzuri. GSA natoa kwa hatua, ulishaanza. Sasa ndugu zangu, the private sector, this is important, ni muhimu sana, na vijana wetu wengi wamesahau kwamba private sector ndiyo sehemu ya ajira pekee. GSN ili umelisisitiza sana kwenye halmashauri yao kwamba ni lazima tuhakikishe tunaandaa watu ambao watatambua private sector. Kwani hapo walioajiriwa ni wangapi?
Na Juma Chikoka ni mkuu wa wilaya ya Rorya.
Nisisitize kila mmoja kwenye nafasi yake atimize wajibu wake. Tunakwenda kwenye robo ya mwisho, hatutaki kuwa wa mwisho katika chochote, na hii inaweka very specific na mkazo idara ya afya kwenye sehemu hii ya lishe. DMO upo, chakula shuleni na lishe, na maafisa elimu, ili kalifanyeni kazi. Limekuwa linatutia doa sana. Sasa kwenye ngwe hii, robo hii ya mwisho, lazima tutoke kule tulipokuwa, tutoke mkiani. Lazima tuendelee kufanya vizuri katika swala la lishe. Lakini niwapongezeni kwa takwimu ambazo nililetewa za sensa, halmashauri yetu imekuwa ya pili. Na wapongezeni sana wote, tujipigie makofi. Halmashauri ya Rorya imekuwa ya pili katika mkoa wa Mara. Ya kwanza ni Tarime vijijini, ya pili Rorya, kwa maana ya idadi ya watu. Na hii ni matokeo ya ushirikiano tuliokuwa nao, ni matokeo ya namna gani ambavyo tulivyoenda kutoa elimu, tulivyotoa hamasa, tulivyotoa uelewa. Kwa hiyo hii ni shukrani ya wote, maanake ule mchaka mchaka haukuwa mdogo, mchaka mchaka ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo kila mmoja kwenye nafasi yake. Hii population itatuongezea thamani katika vitu vingi.
Na tumeshaanza mchakato wa chini kwa chini wa lile lengo letu la ziada, tupate idadi kubwa ya watu ili mwisho wa siku tuangalie na namna gani ya kuweza kulipigia debe tukawa na majimbo mawili, na hili tumelianza taratibu taratibu. Sawa sawa jamani, imani yangu inaniambia tukifanikiwa huko basi tutaendelea kufungua milango mikubwa katika wilaya yetu ya Rorya.
Na mkuu wa mkoa wa Mara Meja Jenerali Suleiman Mzee anasema kwamba mkoa wa Mara ulikuwa wa mwisho kwenye swala la lishe, lakini kuna jitihada zilifanyika. Sasa jamii imeanza kuondokana na mila za kukataza watoto kula shuleni.
Rorya, niwaombe jamani, hizi mila, kuna ishu ya lishe watoto shuleni. Mtoto anaingia asubuhi shuleni saa 2, anatoka saa 9, saa 10. Mheshimiwa Rais amekuja na utaratibu wa lishe. Sisi wakuu wa mikoa tumesainishwa mkataba kuhakikisha hilo jambo linatekelezeka. Lakini napata taarifa Rorya hamtaki kutoa chakula, kwamba mna mila inayosema mtu asile anatizama. Na mtu haifai kuogopa chakula. Mmeandaa chakula. Inaitwaje watu kila una Sasa jamani, pichanganya, watoto wenu watakuwa na kaswakoo. Watoto wenu watakuwa na ubongo mdogo, watakuwa wana akili ya kuja kutunza hata ya madaraja. Mkoa wa Mara tulikuwa wa mwisho Tanzania nzima. Nilisimamishwa na Mheshimiwa Rais pale kwamba mkoa wako ndio wa mwisho Tanzania kwa lishe duni. Lishe ina athari nyingi kwa watoto wetu. Mtoto wa uelewa hawezi kufahamu kitu na njaa, lakini mnakataa kutoa chakula kwamba ati mila watu hawatakiwi kula kwa pamoja, sijui akionekana na kula sijui nini. Jamani, tuacheni hivyo vitu, tuchangieni lishe ya watoto wetu. Wazazi wangu wananchi wa Rorya, mnanielewa? Rorya oye! Haya mambo yanaturudisha nyuma wananchi, tufikie hatua tuyaache. Kwa hiyo tuchangieni jamani hiyo na tusimamie. Haisemwe mchange tu pesa ziende mashuleni zipotelee kule, hapana. Chakula mkisimamie, watoto wetu wapate chakula, kitawasaidia kuongeza uelewa wao.
Pia mkuu wa mkoa huo anasema bado mwitikio wa watoto kwenda shule ni mdogo na kusisitiza wahusika kufuatilia swala hilo kwa ukaribu.
Lakini jamani, dunia inabadilika. Niwaombeni wananchi wetu, tupunguzeni unyanyasaji, tupunguzeni unyanyasaji wa kina mama, tupunguzeni unyanyasaji kwa watoto. Rekodi tunazozipata sisi maofisini kwetu zinatushtua. Hampendani binadamu. Yaani unakuta mtu anajali kondoo kuliko hata mtoto wa mwenzie. Mtu anathamini mbuzi kuliko binadamu mwenzie. Jamani wananchi, tubadilike. Jambo la pili nataka kulizungumzia wananchi. Tumepewa pesa nyingi na mama yetu, tumejenga mashule. Bahati mbaya hivi leo ninavyoongea na nyinyi, nimesema mbele yenu hapa, watoto katika mkoa wangu wa Mara 6,500 hawajaripoti shuleni. Watoto 6,500 hawajaripoti. Sheria ipo jamani, mnataka tuanze kuchukuliana na sheria? Tunatakiwa tuchukue sheria kwa mtoto ambaye hapeleki shule. Sasa nikija kwanza kukamata wenye viti wa mitaa, nikija anza kukamata makatibu kata, mkija kusikia nimemsweka ndani mkuu wa wilaya kwa sababu wanafunzi wa shule wapeka shule, msije mkashangaa. Lakini siwezi kuwa mkuu wa mkoa, tunapewa maagizo na serikali hatutekelezi. Lakini yuko mkuu wa mkoa, yuko mkuu wa wilaya, yuko mwenyekiti wa CCM wa mkoa, yuko mwenyekiti wa CCM wa wilaya, yuko mbunge, yuko mwenyekiti wa halmashauri, wako madiwani, vyombo vya ulinzi na usalama vipo. Mkuu wa mkoa asimame anazungumzia watoto 6,500 wajaenda shule. Na mnakaa mnawapigia viongozi wenu makofi. Wameshindwa kutekeleza wajibu. Mimi naweza kupita natafuta watoto Rorya niwapeleke shule. Natoa maagizo kwa viongozi wa wilaya ya Rorya, lakini natoa maagizo kwa viongozi wote wa mkoa, kuanzia viongozi wa chama, wabunge wote. Ni jukumu lenu kuhakikisha watoto 6,500 wanaenda shule. Rais kawaletea pesa, tumejenga madarasa, alafu watoto wanaenda kuchunga, watoto wanaenda kwenye madini, watoto wamekaa tu hawaende shule. Na nyie mpo mnamsifia mama kutuletea pesa za ujenzi wa shule, ili iweje sasa? Hizo shule zinasaidia nini kama hamhakikisha watoto wanaenda shule? Mama akatuletea pesa ili tukuze uwezo, ubongo wa watoto wetu. Sasa tukisimama kwenye majukwaa tunamsifia mama kutuletea shule, wakati kuna watoto 6,500 hawajaenda shule. Hatuoni aibu? Wamesimama madiwani hapa wanazungumzia ujenzi wa shule. Sasa unafurahia jengo. Diwani, umechukua hatua gani kuhakikisha watoto kwenye hiyo kata yako wameenda shule? Mpaka uambiwe na mkuu wa mkoa. Watoto 6,500 katika mkoa wetu.
Kwa hiyo haina haja kusema hapo nasema kwangu nimejengewa shule 50. Faida yake nini sasa kama upeleke watoto shule? Mimi nitaanza kukamata viongozi. Nitatoa maagizo au nyewe madiwani mliojisifia shule mkaelezee kwa nini watoto hawajaenda shule polisi. Haiwezekani. Na muda tulishapeana, shule zinaendelea, huu mwezi una katika wa pili. Lakini mkoa wetu watoto 6500 hawajaenda shule. Alafu hapa tunasimama tunasifia ujenzi wa shule. Tunataka tuone aibu, mama akatoa pesa za kutosha kujenga majengo, alafu kule anakaa na vumbi tu. Hakuna watoto. Kwa hiyo niwaombe viongozi. Natoa maagizo kama mkuu wenu wa mkoa. Mimi siwaelewi. Tunasimama hapo tunajipongeza, lakini watoto 6500 wako mtaani.
Karibia na mwisho, mbunge wa jimbo la Tarime Mwita Waitara, yeye pia anatia neno kuhusiana na lishe kwa wanafunzi.
Kwamba sehemu kubwa serikali haiwezi kutoa chakula kwenye shule zote katika nchi hii na hata Tarime. Lakini wazazi wetu wengi ni wakulima. Anaweza asipeleke fedha shuleni mtoto wake akale, lakini akachangia chakula. Sasa hivi amevuna, anaweza akapeleka maharage, akapeleka mtama, watu wakana makande, akapeleka chochote pale shuleni, wakakubaliana. Sasa unapopita wanasiasa wanaambia kwamba serikali ina pesa za kutosha, itaenda kwenye miradi ya maendeleo wasichangie, shuleni isipeleke chakula. Wale watoto ni shule za kawaida za kata. Mtoto yule kinachofanyika ni kubadilisha tu ratiba kwamba angeshinda nyumbani angekunywa chai au uji, sasa yupo shuleni apate hivyo vitu. Lakini mchana angeweza kula lunch nyumbani kwao, chochote kile. Na hatusemi kwamba mtoto apewe wali maharage, wali nyama, hapana. Chochote ambacho kitamfanya mtoto angalau tumboni apate nguvu ili aweze kuendelea kusoma. Ndio maana nikatoa ushauri kwamba sasa serikali itoe mwongozo moja, mwongozo huo uelekeze kwamba wananchi kujitolea kwenye maendeleo ni sehemu ya wajibu wao. Kuna wajibu wa serikali, kuna wajibu wa wadau wa maendeleo na kuna wajibu wa wananchi. Lakini pia mashuleni wazazi wajua kwa kweli watoto wale wakipata chakula, na utafiti unaonyesha hivyo, watasoma vizuri na watafanya vizuri kwenye masomo yao. Na wale ambao watatoa chakula, kutoa ushirikiano, ina maana watoto wao watashinda njaa. Moja, kama mtoto wako hutapeleka chakula shuleni, wenzake wanakula, itamharibu kisaikolojia, itamchanganya hata namna kuweza kusoma atapoteza dira ile. Kwa hiyo niombe upokee ushauri huu, ufanyie kazi. Wale ambao wanawaambia maneno maneno, waulize watoto wanasoma wapi. Wengi wao utakuta hata wakai maeneo hayo, watoto wanasoma English medium. Hao tunazungumza wasome shule za kawaida, ni watoto maskini, ili wapate uelewa, wapate fursa kama sisi ambao leo ni viongozi na tumeweza kutembea mahali popote pale na tuna vyeti baada ya kusoma na kuelewa.
This is Radio.
Aliyehitimisha ni mbunge wa Tarime Mwita Waitara akihitimisha makala hii ambayo imeandaliwa kwa ukaribu kati yangu Dennis na mwenzangu Frankius Cleophas kutoka mkoani Mara. Unapozungumzia miongoni mwa mikoa ambayo ilikuwa nyuma lakini inapiga hatua kubwa kwenye masuala ya usimamizi wa lishe shuleni ni pamoja na mkoa wa Mara. Niwatambue baadhi ya watu ambao wameniandikia maoni. Nimemwona Richard Galila, Anthony Maxwell, Judeus, Linus Pascal, Revocatus Claver, Wito Ngailo, Victor B, Mselabuye pamoja na wengine. Simu yangu mnayo eh? Namaanisha simu ya studio. Nipokee simu moja tu, 0738008661. Asante pia unajiita Madini. Asante kwa mchango wako na wengine wengi ambao nimeona. Alo, sisomi, nimesema na tufanye uchumi wa maneno. Simu moja tu. Hello. Uko wani, unaitwa nani? Uko wapi?
Hello.
Nani uko wapi?
Ni Revocatus Kalaveri, napiga simu hapa kutokea maeneo ya Ubanda Msanda Geita.
Wewe jamaa uko faster sana. Ulishikilia simu tangia mwanzo nini?
Ni Revocatus huyu. Kwa sasa bwana Dennis. Sawa. Sasa sisi kama wazazi, kama shule yetu hapa mfano, tunajitoa, tunatoa chakula nini, mazao tunachangia, tunatoa michango yote ili watoto wapate chakula shuleni. Hatimaye sasa mwisho wa siku walimu wanachotufanyia, tunatoa zile michango inakuwa mahitaji kwao, kwa hiyo watoto hawapati.
We.
Tunachanga hata junia 5 au 10, lakini mwisho wa siku naambiwa zimetumika kwa miezi miwili zinaisha. Sasa hapo inakuwa kama tunahujumiwa tu wazazi, tumekuwa kama kitega uchumi, ndio maana tunaibiwa ibiwa tu hivyo. Mwisho wa siku tena mfumo huu tuchangie tena, wazazi tumeshasoma mpaka sisi hatuelewi namna yake sasa kwamba nini kinacho tumekuwa wakitupiga.
Ngoja twende taratibu. Tulia basi Revo. Oi, hey, sikiliza basi, nisikilize. Sikiliza basi nikuulize swali. Kuna viongozi hapo, kwa nini msikae nao mkalijadili kwamba mnachanga?
Jitahidi mpaka tumeingilia kati tukamwelezea diwani ili aliondoa ili tatizo la kuchangia wazazi watoto wapate cha hasa sisi tunachangia wa darasa la 4 na la 7, lakini mwisho wa siku.
MwangaBora. Fikiria kidogo.
Unajua hapa tunajipendelea tu wanawake. Siku hizi na wanaume pia wananyanyasika.
Ni muda wa kupeana mwanga kuhusu masuala mbalimbali.
Masuala ya afya.
Kina baba tukumbuke kutokuwapa msongo wa mawazo kina mama wanapokuwa wajawazito, kwa sababu wanahitaji kuwa na amani katika miezi yao yote 9 ya ujauzito.
Siasa.
Matarajio na matumaini ya Watanzania waliotuchagua na kutupa ridhaa ya kuwaongoza katika kipindi cha miaka ijayo ni makubwa mno. Tuna wajibu wa kuyatimiza.
Elimu.
Watu wanazo digrii kila kona, wanaomaliza shule wanaweza kuwa milioni 1, wanaopata kazi ni 50,000. Lakini mwenyekiti, muda wa kusoma vile vile watunga sera wauangalie upya. Nani alifanya research kwamba ubongo wa binadamu unahitaji kila mwaka darasa moja? Unachukuliwa mtoto wako miaka 17, unarudishiwa na miaka 25, unaambiwa katafuteni kazi ya kujitegemea. Mnajitegemeaje, mheshimiwa mwenyekiti? Lakini kama watakubali watunga sera, mwaka mmoja watu wakasoma madarasa matatu au manne, ili mtu akimaliza shule arudi huku, tuje tuende na maisha kijana akiwa bado mdogo.
Ujasiriamali na biashara, saikolojia, burudani na michezo na masuala mengine mbalimbali.
Mapambano yanaendelea.
Ni MwangaBora kila Jumamosi hapa hapa Radio Free Africa.